Mbalimbali. Kuna vikundi tumeanzisha kwa 10,000 kiingilio, lakini sasa hivi vimefika mpaka kiingilio milioni 1, milioni 2, vingine mpaka milioni 5. Na huu mmoja mlionao mtaenda mbali. Mumeanza chini, lakini mnavyopambana kuendelea kufanya kama harambee na kuomba wadau, mtaenda mbali sana, kwa sababu mimi mwenyewe nina vikundi vingi ambavyo tulianza chini sana, lakini sasa hivi viko juu sana. Na kama kuna kikundi kingine niliambiwa kilipoanzishwa ilikuwa ni milioni 1, nikasema kwamba hamna, lakini mwaka jana nimeingia kwa milioni 5,720,000. Kwa hiyo hivi vikundi kadri vinavyoenda vinazidi kupanda. Na pia uzuri nyie, hata kama mtu ni mtumishi yuko ndani ya halmashauri akahama, bado atakuwemo, na yule atakayeingia atakuwemo. Kwa hivyo vitazidi kupanda, mtaenda mbali na mtapata watumishi wenzenu wengi kwenye kikundi hiki. Kwa hivyo huu mmoja mlioanzisha, mjitahidi msije mkauvunje, na utatusaidia mpaka halmashauri kwenye kata zetu na vijiji vyetu. Mimi nawashukuru sana na wapongeza sana changia pamoja. Sisi wengine tulikuwa tujafikiwa, lakini leo umetualika na sisi tuko tayari kuchangia, hatutawaangusha, tutachangia. Na pia wadau wale pamoja wamechanga, nadhani na leo tena watachanga, wala hamna shida yoyote. Mkurugenzi, kwa umoja huu wa watendaji, kwa kuwa wewe watendaji wako chini yako, mkishirikiana na afisa utumishi, mzidi kuwa nao karibu na kuwasaidia zaidi, kwa sababu nyie ndio watendaji. Na pia hata sisi ukiwa kunahitajika ushauri, mnaweza mkatuomba na tutawashauri na tutawasaidia, wala hamna shida yoyote. Tunapenda sana mambo ya muungano kwa ajili ya jamii. Afisa utumishi amesema amepata shida mara mbili, amesaidiwa, lakini tumeongezana na mwenezi. Nilimwambia mwenezi kwamba twende nisindikize, na pia kuna mdau mmoja walialikwa anaitwa Jura, pia na yeye alinipa ujumbe wake. Mimi kwa leo, kwa kuwa tumeanza na nilikuwa sijaambiwa lengo la hiki kikundi, na tutaendelea tu kuwa tunawaunga. Leo nitawachangia milioni 1,500,000.
Makofi mengi.
Mchango wangu ambayo natakiwa niwakilishe hapo ni milioni 1,800,000.